Maelfu ya Wazulu wamekuwa wakiongoza na kushiriki katika maandamano ya kupinga wageni wasio na vibali na kuhimiza serikali hiyo kuwafukuza. Kundi kuu March and March, kikundi kinachoongozwa na Jacinta Ngobese Zuma, kimeandaa maandamano katika mji mikubwa kama Durban, Johannesburg pamoja na Pretoria. Wanaoshiriki wengi wamevalia vazi la kitamaduni cha Wazulu na wengine wanaonekana kama impi, jeshi la kizamani la Wazulu. Wanadai kwamba serikali iwafukuze wageni wasio na vibali, wageni wanaochukua kazi za wenyeji, kushiriki katika biashara haramu na kuhusika na uuzaji wa dawa za kulevya, pia kupunguza msongamano katika hospitali, shule pamoja na makazi. Aprili mwaka 2026, maandamano makubwa ya Pretoria na Johannesburg, mamia hadi maelfu walishiriki. Pia mnamo Mei mwaka huu 2026, maandamano yaliendelea hasa eneo la Durban Point ambapo wanaume waliovalia vazi la Wazulu walitembea mitaani wakiimba na kushika nguo na mikuki. Maduka mengi yalifungwa kwa hofu na ghasia kuhusu maandamano hayo. Mfalme wa Wazulu Misuzulu kaZwelithini mnamo Februari mwaka 2026 alitumia maneno makali kama kwerekwere na kuwaambia wageni waondoke au wapakie mizigo yao. Wengi wa Wazulu katika maandamano hawaoni hii ni kama chuki dhidi ya wageni wote, bali kujitetea kiuchumi, kutoa kipaumbele kwa raia wa Afrika Kusini ambao wana shida kubwa ya ukosefu wa ajira. Athari ambazo zinaweza zikatokea kuhusiana na tukio hili ni kwamba serikali ya Afrika Kusini inajaribu kutuliza hali hii ili kuepuka ghasia za zamani za xenophobia ambapo zilitokea mwaka 2015, 2019 pamoja na 2022. Nchi kama Nigeria, Zimbabwe na Ghana zimelalamikia hali hii na kuwahamishia raia wao. UN na mashirika ya haki za binadamu yameonya kuwa maandamano yanazidisha chuki dhidi ya wageni. Kwa kifupi ni kwamba Wazulu wengi wamekuwa mstari wa mbele katika maandamano ya kuhimiza kufukuzwa kwa wageni na watu wasio na vibali. Kama ulisikia habari maalum, mfano maandamano ya kuwatetea wageni, una maoni gani kuhusu taarifa hii? Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka.